Mheshimiwa Abdalla Mtolea, dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniona na nianze kwa kuunga mkono hoja, lakini hata hivyo na mimi nisijifanye kuwa mpofu wa kutoona kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Waziri na naibu wake pamoja na timu nzima ya wizara hii ya kuhakikisha wanaitoa Tanzania gizani na kuiweka kwenye mwanga safi wa umeme, tena umeme ulio nafuu. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na wizara na serikali kwa ujumla, changamoto huwa haziishi. Na kwa dakika hizi chache nilipenda niwasilishe changamoto ya kukatika katika kwa umeme katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kero kubwa hata baada ya ile migao ya kawaida kumalizika, migao ile ya umeme tuliyoizoea miaka ya nyuma, bado Dar es Salaam kumekuwa na tatizo la kukatika katika kwa umeme. Ni ngumu sana ukae siku 4 mfululizo bila kusikia umeme umekatika katika. Na niliwahi kuuliza maswali hapa mara kadhaa. Mheshimiwa Waziri mwanzo alisema kwamba wanajenga kwa kesi ya Temeke, wanajenga substation nyingine Mbagala na Kurasini ambazo zitaondoa tatizo hili. Lakini substation ya Mbagala ilimalizika na ndani ya mwezi mmoja tu ikawa tayari imeshazidiwa. Sasa hivi ukiuliza utasema kwamba tunasubiri substation ya Kurasini ambayo ilikuwa imelengwa kusaidia watu wa Kurasini na watu wa Kigamboni. Sasa maana yake ni kwamba bado hatujapata dawa ya kulitatua tatizo hili. Na Mheshimiwa Spika, Dar es Salaam ndio soko kubwa la umeme ambao TANESCO wanaouza. Utagundua kwamba sasa hivi kuna megawati 600 kati ya megawati 1600 zipo Dar es Salaam. Sasa kama watumiaji wenyewe bado wanaendelea kuexperience katika kwa umeme, maana yake kuna tatizo la msingi ambao ni lazima wizara ije na mpango mzuri wa kuhakikisha inakwenda kulitibu. Sasa na ukipiga simu kwenye vituo hivyo vya TANESCO wanakwambia kwamba hilo eneo umeme unakatika katika kwa sababu transformer imezidiwa, huko kwa sababu kuna nguzo imedondoka. Tafsiri yake ni nini? Ama hatujui tuna idadi gani ya wateja wanaohitaji umeme Dar es Salaam, lakini ongezeko la wateja katika jiji la Dar es Salaam ni wangapi kwa mwaka, ili tunapoweka transformer iweze angalau kuhimili ongezeko hilo la wateja angalau kwa miaka miwili mitatu. Sasa badala yake kila kitu kimezidiwa, lakini uchakavu wa hizo nguzo na miundombinu mizima ya umeme katika jiji la Dar es Salaam ni tatizo. Kwa hiyo ni vizuri wizara wakati inafanya kazi nzuri ya kuongeza umeme na kusambaza katika mikoa mingine, pia iwe na mpango wa kuhakikisha kwamba inakwenda kukarabati miundombinu ya kusambazia umeme kwenda kwa wateja katika jiji la Dar es Salaam, ili wateja wa Dar es Salaam waingizie fedha nyingi TANESCO, kwa sababu ni lazima kwa uwekezaji huu mkubwa ambao wizara na serikali unaifanya, TANESCO inahitaji kufanya kazi kibiashara, kuuza umeme kibiashara ili ipate faida, kwa sababu mwisho wa siku mtakuwa na jukumu la kuilea hiyo miundombinu yote ambayo leo inajengwa. Sasa msipofanya biashara, msipofanya kazi kibiashara na mkatengeneza faida, mkaliachia soko lenu liwe linapoteza mapato, maana yake na nyinyi pia mnapoteza, kwa sababu umeme unapokatika Dar es Salaam kwenye eneo lolote lile, hata kwa nusu saa tu, maana yake na TANESCO mnapoteza, kwa sababu umeme utakuwa hautembei, kwa zile gharama zitakuwa haziongezeki. Kwa hiyo ni vizuri mkaliangalia hili. Mheshimiwa Spika, ningependa kuona mpango madhubuti kabisa wa kuhakikisha tunakwenda kulitatua tatizo la katika umeme Dar es Salaam. Tunapokuwa na umeme wa ziada, kwamba tuna umeme mwingi tuliozalisha kuliko tunaoutumia, lakini kama bado umeme huku unakatika katika, wananchi hawezi kuona hicho tunachokizungumza, kwa sababu kama kweli tuna umeme wa kutosha, kwa nini basi unakatika katika? Kwa hizi sababu ndogo ndogo za miundombinu za transformer na nini, tuhakikishe tunazimaliza ili watu waendelee kutumia umeme, tena umeme wa uhakika. Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa.